Yes, Nani Kama Mama ni moja ya ngoma ambayo kwa Tanzania ni kubwa sana, na kwa mujibu wa Bella mwenyewe alisema kwamba Nani Kama Mama ndio ngoma kubwa zaidi ya mama hapa Tanzania.
Yeah.
Na mkubwa hivi, kwa haraka haraka, Nani Kama Mama inawezekana imetuingizia kiasi gani cha pesa? Kama si pesa, basi imetupa mafanikio gani makubwa?
Siwezi kuhesabu imeniingizia shilingi ngapi, lakini pesa nyingi nyingi sana. Kwa sababu gani? Shughuli wakina mama wanakuwa kila mwaka wao wanakuwa na shughuli zao Tanzania nzima, mikoa yote Tanzania, mikoa yote Tanzania wanakuwa wanafanya sherehe za wanawake. Bro, ni mimi tu ndo naendaga hizo show. Shughuli ya wamama, ninavyosema hivi niko mbele ya kamera, hamna mtu atakayepinga. Shughuli yote ya wamama, jina la kwanza ni Christian Bella.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi tumetoka mwezi wa tatu, tulikuwa mwezi wa tatu, mwezi wa kina mama ilikuwa nafikiri mwezi wa kina mama. Nakwambia nimezunguka mikoa. Nimeenda huko Musoma, nimeenda si wapi, nimeenda Mbeya, nimeenda wapi. Yani nimeenda sehemu, yani sehemu zote unataka Bella, unataka Bella, unataka Bella. Na yote kwa yote, Nani Kama Mama ndo namba moja song ya wakina mama Tanzania, ndo namba moja kusema ukweli.
Yeah. Hivi
Kuna wasanii wengine washaimba mama, lakini ile ndo namba moja.
yeah. Una collab nyingi na wasanii tofauti tofauti. Inawezekana ikawa Nani Kama Mama ndio the best collab kwako.
Moja wa best collab, yeah. Moja yao.
Hebu tuende na zingine, ni zipi kwako ambazo ni the best ones?
Sijafanya collab nyingi mimi. Napenda sana Pete, nimeimba na mwana Mheshimiwa FA na AY.
Yeah.
Naipenda pia sana, ilikuwa nzuri sana, chemistry ilikuwa nzuri ya mimi na AY na FA ilikuwa nzuri sana.
Yeah.
Napenda na Garamia na Alikiba kali sana.
Yes.
Usilie na Banana Zorro kali sana.
Yeah. Kuna moja hapo.
Kuna moja pia ya collab.
Yeah, Kasimu Mganga.
Ile si ya kwake.
Ah, okay, sawa.
Ile ya kwake, Hilo kali, lakini ilikuwa wimbo wa Kasimu Ganga.
Sawa. Yeah.
Yeah.
Sawa.
Nyingine na Khaligraph Jones, Ola kali sana.
Yes, Ola. Sawa sawa.
Yeah.
Ile ngoma ina story kubwa sana by the way.
Ola ile kali. Ina story kubwa sana, ina story kubwa.
Yeah.
Yeah.
Kwa ma Gen Z inawezekana wasifahamu. Ola iliwahi kuwepo story kwamba uliwachanganya Ruby na Nandy. Kwa watu ambao hawafahamu hiyo story, kwa kipindi kile walikuwa na changamoto kubwa sana.
Ni kweli.
Tunaweza tukawapa, ilikuwa rahisi vipi wewe kufanya nao kazi wote wawili, na inawezekana walikuwa hawajui, si ndio?
Walikuwa wajui, kila mtu aliingiza kivyake. Ile kitu ilisababisha Ruby ilisababisha mimi na Ruby tusiwe tena na ukaribu. Ruby ni mdogo wangu, tulikuwa karibu sana na Ruby.
Ndio.
Ile nilimuelewesha tatizo lilikuwa nini. Aliimba Ruby vipande vingi sana mule ndani.
Ndio.
Sasa ilivyoenda kwa Tudi Thomas ilibidi wa mute Ruby, Nandy aje aingize.
Okay.
Waka mute sauti ya Ruby, Nandy akaja akaingiza. Kwa hiyo pale tuliacha sauti za Ruby na sauti za Nandy.
Sawa sawa.
Ruby alipokuja kujua kwamba kuna vitu kavifanya kule vimemutiwa ama ameweka Nandy, alini mind sana, alini mind. Nilimuombaga msamaha, nikamuelewesha kwamba ilikuwa nini. Kuna vitu vilikuwepo ambavyo siwezi kuongea kwenye kamera. Kulikuwa na sababu ilifanya tu wa mute sauti ya Ruby, tuchukue Nandy tumuweke.
Yeah. Ndio.
Kuna sababu.
Yeah.
Umeona? Tudi na Tudi Thomas najua hiyo story, yeye ndo alisema bwana tufanye hivi na hivi kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi.
Sure.
Lakini ndio hivyo. Lakini wakuimba pamoja kwa kila mtu kivyake.
Yes. So mpaka leo hakuna maelewano yoyote na Ruby.
No, ishapita siku nyingi, tushakutana. Sasa hivi tunaelewana, lakini sio ukaribu kama zamani.
Yes.
Tukikutana tunaongea, tutasalimiana kama mdogo wangu fresh.
Yeah. Kwa Nandy haikuwa shida.
Nani?
Kwa Nandy.
Nandy hata alivyoingiza hata mimi sikuwepo studio.
Okay. Ulikuta.
Tuliongea tu kwamba tabi Nandy hajaingize. Nikasema basi Tudi mpigie Nandy aje aingize, akampigiaga Nandy akaja akaingiza, akusumbua, haizi kusumbua, haizi kusumbua.
Sawa sawa.
Mimi kaka yao wananiheshimu.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Sawa. Unafanya Bongo Flava, unafanya muziki aina nyingi, lakini root Christian Bella ametambulishwa na muziki wa dance, na sasa hivi muziki wa dance kiukweli ni kama kidogo umedrop kwa namna fulani hivi.
Dance. Drop.
Kuna namna yote ambayo wewe unawaza kwamba unaweza ukatoa maoni yako kwa kama ni media, kwa taasisi ambazo zinapush hii muziki ili huu muziki urudi?
Okay, wewe niambie mimi East Africa kuna kipindi ya muziki wa dance?
Kilikuwepo kwenye EATV.
Ngoja, si kuna vipindi vya Bongo Flava vipo?
Yeah.
Kuna kipindi cha muziki wa dance? Sasa itarudi vipi wakati radio na television hawana vipindi vya dance?
Ndio neno lako sasa leo.
Sio hapo tu, kwenye media zingine pia hamna muziki, hamna vipindi.
Yes, yeah.
Nafikiri vipindi havipo kwa sababu mpaka uweke vipindi lazima Bendi yenyewe, bendi za dance lazima zilete yani mbwembwe za ngoma nyingi, ndio hapo unaweza ka vipindi pia vikapata nafasi na ya kupiga kifua kwamba tumepambania huu muziki. Lakini mimi nafikiri muziki ni muziki tu, tunatakiwa tuipambanie.
Ndio.
Mimi hata kama naimba dance, naimba na Bongo Flava, haijalishi kwamba naweza nikaacha dance, no.
Kweli.
Nitaipambania kivyangu, kutafuta ngoma nzuri, hiyo ndio kuipambania. Na hata wenzangu wengine ambao wanafanya muziki wa dance wanatakiwa tu kuipambana. Tusikae tu kwenye zile zile style, lazima kubadilika kidogo. Najua lazima kulete pia kama sound, kuleta ubunifu fulani.
Vitu vipya.
Yeah.
Sasa hivi tukimzungumzia Christian Bella ni Mtanzania rasmi. Mambo zamani unajua mwenyewe jinsi ambavyo ulikuwa unaishi na jinsi ambavyo umesimama. Mimi nataka kupata kidogo moment yoyote ambayo unawezekana unaikumbuka, si kwa lengo la ubaya, kwa lengo tu la kujenga, ambalo liliwahi kukutokea before kuwa Mtanzania, ambao ulihisi kama hii sijafanyiwa sawa.
Mimi kusema ukweli sina kitu ambacho naweza nikalaumu kwamba nilifanyiwa kitu fulani kwa sababu nilikuwa sio Mtanzania. No, kuna machangamoto za kawaida za dunia ambao siwezi nikaweka kwenye akili yangu nikaisema kwamba hii kitu no, no, no.
Sure.
Kila mtu anatokea, kuna vitu vinatokea kwa kila mtu. Lakini mimi kwangu naona tu sina kitu chochote kikubwa naweza kusema kwamba kabla kuwa Mtanzania nilikuwa labda hivi na hivi, no. Kwanza mimi nashukuru sana, mimi nimepokelea kwa Tanzania vizuri sana, nilikuwa nimeishi vizuri sana. Watanzania wamenipokea, wamenipenda sana. Miaka 20 ndani ya chini Tanzania, wao ndio wamenibeba.
Ndio.
Nafanya muziki wananisupport, nafanya show wanakuja. Wale sio wa Kongo naona kuja kunisupport, ni Watanzania.
Tanzania, yes.
Kwa hiyo sioni kitu ambacho naweza kusema kwamba sijatendewa haki, hapana.
Okay.
Kote nimeenda vizuri, Ikulu nimeenda mara kibao. Mimi ndo nimezindua show msanii wa dance pekee ambaye alikuwa kwenye uzinduzi wa Ikulu Chamwino. Mimi ndo nilikuwa pale.
Ndio.
Naitwa na serikali, Ikulu, Watanzania ndo wanakuja kunisupport kwenye show.
Yeah. Hamna lawama.
Sijaona chochote ambacho naweza kusema kwamba kuna sehemu sikutendea haki. No, vizuri.
Okay.
Na nilikuwa nalipa vibali.
Sawa. Ndio.
Nafikia nilikuwa nalipa vibali, nilikuwa naishi chini ya vibali.
Ndio.
Vibali ya kuishi, ma resident na work permit. Nilikuwa nahakikisha lazima niwe vizuri, nisiishi kioyaoya. Na ndio maana pia imenisaidia mpaka kufika hapa, kwa sababu nisingekuwa naishi kioyaoya hata uraia pia nisingepata.
Sawa.
Umeona, nilikuwa naheshimu sheria, kulipa vibali vya kuishi hapa, vibali vya kufanya kazi.
Ndio.
Yeah, ndio maana pia mpaka leo nimepata kuwa raia rasmi wa TZ, Mtanzania mpya.
Yeah.
Yeah.
Sawa, una nyimbo nyingi ambazo tayari umeshazitoa, lakini mimi na nyimbo zangu tano hapa ambazo nataka wewe uzipange kwa mpangilio wa hii ndo namba 1, namba 2 mpaka namba 5.
Sawa.
Tuko vizuri?
Sawa.
Ola.
Ola. Namba 5.
Namba 5. Nashindwa.
Nashindwa namba 3.
Usilie.
Usilie namba 4.
Nishike.
Namba 2.
Nani kama mama.
Namba 1. Nimepatia vizuri sana.
Sawa, hiyo umetisha.
Yeah. Yeah, asante.
Sawa, nipe ngoma zako 5 pendwa ambazo sio za kwako za Bongo Flava. Sasa.
Ngoma zangu pendwa za Bongo Flava
Yeah.
ziko nyingi.
5 tu.
Napenda, okay. Naanza na Diamond.
Ngoma gani?
Diamond ana ngoma nyingi napenda. Napenda ngoma za Diamond za zamani.
Inabidi tuondoke na moja hapo ili tupate 5.
Okay, mweke basi Mawazo basi.
Mawazo.
Mawazo.
Yes, namba 2
Namba 2, ile mweka tunaweka Hali ngoma yake moja inaitwa nalipotoka South Africa.
Mac Muga.
Mac Muga, Ali weka Mac Muga.
Namba 3.
Namba 3 naenda kwa Nandy. Nandy naye ana mangoma fulani hivi nilikuwa nazipenda sana. Ngoja, ngoma imenikimbia, ngoma Nandy moja nilikuwa naipenda sana. Ya Nandy imenikimbia. Kuna ngoma yake moja naipenda sana.
Melody.
Imenikimbia. Ngoja.
Tuvuke Nandy kwanza.
Twende tumweke mwingine hapo kwenye namba 3.
Okay. Namba 3.
Tushataja Diamond, Mawazo, Mark Muga, Alikiba, namba 3.
Niweke nani hapa? Q Chief Waligani.
Wale gani mbona ichafuka kitu.
Weka Waligani. Kali sana.
Twende namba 4. Tumefika mkubwa.
Tumefika, haina shida. Niko vizuri, haina shida.
Tumefika.
Namba Dully Sykes Baby Candy.
Iko sawa.
Dully Sykes Baby Candy.
Namba 5 ya mwisho.
Mr. Blue, Mr.
Mr. Blue, Tabasamu.
Blue Tabasamu. Yes.
Bwana, shukrani sana mkubwa.
Asante sana.